Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi, Mwanasheria Mkuu, Waheshimiwa viongozi wetu wa dini, mawaziri mliopo hapa, makamanda wa vikosi vyetu, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana leo katika shughuli hii muhimu ya kuapisha makamanda wapya wa vikosi vyetu vya SMZ pamoja na taasisi zetu za serikali. Pili, niwashukuru wateule wote kwa kukubali kubeba majukumu ambayo nimewapa. Nimeona niseme kidogo kutokana na maneno mengi yaliyoko kwenye mitandao na mjadala toka nilivyofanya uteuzi wa makamanda hawa. Ipo hoja ya kwamba makamanda hawakutokana na vikosi vyao. Nataka nikupeni taarifa na nitumie fursa hii kuwashukuru Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Mabeyo kwa kukubali pendekezo langu la kuhamishia maafisa wakuu hawa katika taasisi zile ambazo niliwapendekeza, na kwa maana hiyo ni baada ya uhamisho huo ndipo tulipowateua kuwa makamanda wa vikosi hivyo. Lakini pia nimshukuru IGP Sirro kwa kunikubalia pendekezo langu la kumhamisha aliyekuwa RPC wa mkoa wa Kusini Pemba kuja kuwa mtendaji mkuu wa ZAECA. Nimeona niyafanye haya kwa sababu ninataka kujenga upya vikosi hivi. Lakini katika mitandao vile vile kulikuwa kuna maneno kwamba pengine niliowapanga hawaendani na fani za vikosi nilizowapeleka. Hili si kama silijui. Mimi sikuwa natafuta wataalamu, nilikuwa natafuta uongozi, viongozi. Ninatafuta leadership. Kwa maana hiyo, unapompa mtu kamanda kikosi chochote, sina shaka atafanya kazi yake kwa weledi. Ninachotaka hapa ni uongozi na sifa ni zao. Kwa hiyo natumai kwamba mijadala iliyokuwepo itakuwa imepata majibu. Lakini nina maneno machache kwa makamanda wapya niliowateua. Nimekuteueni na nitakupeni maelekezo matatu makubwa. La kwanza, nendeni mkajenge na kurudisha nidhamu katika vikosi vyetu. Sote tunatambua kwamba jeshi ni nidhamu. Ukikosa nidhamu hakuna jeshi. Kwa bahati mbaya sana, nidhamu ilitetereka. Nimeamua kuwachagua maafisa wakuu kutoka JWTZ makusudi kuwapeleka katika vikosi hivi ili walete uzoefu wao wa nidhamu iliyoko katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mimi nimekuwa waziri wa ulinzi kwa zaidi ya miaka 10. Naitambua taasisi hii. Natambua nidhamu iliyokuwemo ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Nikaona hakuna sababu kwa nini tusitumie maafisa wakuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kuwaweka kwenye vikosi vyetu ili waweze kuijenga nidhamu katika vikosi vyetu. Kwa hivyo hii ni kazi yenu kubwa ya kwanza. Hakikisheni mnarudisha nidhamu katika vikosi vya SMZ. La pili, nendeni mkasimamie rasilimali zilizoko katika vikosi hivyo na taasisi ambazo mmepewa dhamana. Tuna ubadhirifu mkubwa, tuna wizi, tuna mambo ambayo hayapaswi kufanya. Na hili sitaki kuwa na kigugumizi, lazima niliseme wazi. Tumegundua kwamba wahasibu katika vikosi hivi wanalipa mishahara ya watu ambao hawapo. Wahasibu wanakata watu posho zao. Wahasibu wanalipa mpaka watu ambao tayari wameshastaafu. Tumethibitisha, na mimi mwenyewe nimethibitisha kwa sababu sikutaka kumuonea mtu. Tumethibitisha hayo ninayoyasema. Kwa hivyo nendeni mkarudishe usimamizi wa rasilimali fedha zinazotoka serikalini kwenye vikosi vyetu. Hakikisheni kwamba wahasibu hawa hawafanyi vitendo vilivyokuwa vinafanyika. Watu wamekuwa wakikatwa mishahara kwa visingizio mbalimbali. Askari walikuwa hawapati payslip zao, kwa hiyo hata mishahara yao walikuwa hawaijui. Haya sasa yawe basi. Kama kuna makato lazima watu waelezwe, iwe communicated vizuri, waelewe wanakatwa kwa ajili ya nini. Maduka ya vikosi yanatumika na wahasibu hawa kwa sababu mishahara waliokuwa wanachukua walikuwa wanaipeleka, wanafanya makato kuipeleka kwenye maduka ionekane walikuwa wamekopa, halafu zile fedha zinaenda kuchukuliwa kutoka kwenye maduka. Na hali kadhalika kwa posho zinazokatwa za askari zinafanywa hivyo hivyo. Sasa iwe basi, maduka haya yana dhamira njema ya kuwasaidia maafisa na askari wetu, visiwe vichochoro vya kupitisha fedha haramu zinazokatwa watu. Hili likasimamiwe vizuri, lisiwepo tena. Eneo la tatu, uzalishaji mali. Wakati wa amani, kazi ya vikosi vya ulinzi ni mazoezi au tuseme ni mafunzo na uzalishaji wa mali. Vikosi hivi vikajipange kupunguza ruzuku inayotoka serikalini kwa awamu. Awamu ya kwanza iwe ni kupungua kwa fedha zinazotoka serikalini kwenda kwenye vikosi. Awamu ya pili iwe kuondokana na ruzuku kwa kujitegemea, na awamu ya tatu iwe nyinyi kuweza kutoa gawio kwa serikali. Kwa nini nasema haya? Mnazo fursa za kutosha za kuzalisha mali. Ndani ya vikosi vyetu hivi tuna viwanda. Ndani ya vikosi vyetu tuna kampuni ya ulinzi. Ndani ya vikosi vyetu tuna mashamba. Ndani ya vikosi hivi tunayo maeneo yanayofaa kwa utalii. Ndani ya vikosi kuna mpaka chelezo. Sioni kwa nini chelezo itumike na KMKM peke yake. Tufikirie kibiashara. Meli nyingi zinazopita hapa Zanzibar zinapita tu kuelekea Mombasa kwenda kufanyiwa matengenezo. Kwa nini zisifanyiwe Zanzibar? Ingieni hata ubia na wenye uwezo ili tuwe na chelezo cha kuhudumia meli mbalimbali ikiwemo za kwenu. Ifike wakati mashamba yetu yazalishe. Siwezi kuelewa unapokuwa na mashamba ya kutosha, una wafungwa wa kutosha, halafu bado unategemea ruzuku itoke serikalini upewe wewe kulisha wafungwa. Tuondokane taratibu na utaratibu huo. Uwezo huo upo, fanyeni kazi, hakikisheni kwamba vikosi vyetu vinazalisha mali ili serikali ipunguze mzigo wa kubeba vikosi hivi. Hakikisheni vile vile Kwamba haki za askari na maafisa zinapatikana kwa stahili inayotakiwa na kwa wakati. Yako mengine mengi, tutafanya mkutano maalum ili tupeane maelekezo. Kwa leo itoshe maeneo hayo matatu. Ndugu zangu mlioko hapa, nataka niseme kwamba mimi sio kwamba napenda sana kufukuza watu. Nilishasema siku za nyuma kwamba sina nia ya kutafuta mchawi wala sitaki kufukua makaburi, lakini mtu anapoendelea kuwa mbadhirifu, mtu anapoendelea kuja na wizi wa mali ya umma na fedha za serikali, siwezi kunyamaza kimya. Nitachukua hatua, na hili litaendelea mpaka mambo haya yakome. Kuna watu wanadhani labda nguvu imekwisha. Nataka niwaambie, ndio kwanza naanza. Nitakupeni mfano. Tuliivunja bodi ya benki ya watu wa Zanzibar hapa. Sababu yake ilikuwa bodi ile wajumbe wote wako Unguja. Waliamua kutoka Unguja kwenda kufanyia kikao Pemba. Kukawa kuna gharama za ndege, kukawa kuna gharama za kukaa kwenye mahoteli, wakatengeneza gharama kubwa bila ya sababu yoyote. Tukaivunja na nikatoa angalizo kwa wengine, msitumie fedha za serikali kwa ubadhirifu. Cha kushangaza, wako wanaoendelea. Bodi ya ZSSF, kwa kawaida bodi zinatakiwa zifanye vikao 4 kwa mwaka, kila robo mwaka kikao kimoja. Ikitokea kuna dharura, wanaweza wakakutana zaidi ya hapo, lakini kwa dharura. Cha kushangaza, kuanzia mwezi Januari mpaka Machi, miezi mitatu tu, bodi ya ZSSF imefanya vikao zaidi ya 6. Najiuliza, kulikuwa kuna dharura gani ya vikao 6 ndani ya miezi mitatu? Fedha zilizotumika milioni 99,738,000 kwa vikao 6 ndani ya miezi mitatu. Hawa ZSSF ni taasisi inayotakiwa kuboresha maslahi ya watu waliostaafu, sio kujilipa wao. Karibu milioni 100 kwa vikao visivyokuwa na sababu. Sasa hapa hiki kimefanyika ndani ya kipindi changu Januari mpaka Machi. Hapa sifukui makaburi, lakini bodi hii lazima niivunje, na natamka leo kwamba bodi hii imevunjwa. Kama kuna wengine pamoja na hatua hizi wataendelea kufanya haya, nataka niwahakikishie, sitasimama kuvunja hizi bodi, sitasimama kuchukua hatua kwa wabadhirifu mpaka tuondoe ubadhirifu huu wote. Ndugu zangu, kazi niliyokuwa nayo ni kubwa, bado hatujaelewana. Wakati sisi tunataka kujenga, kuna watu wanaobomoa, na nyinyi mnajua mtu anayebomoa atashinda tu, kwa sababu kubomoa rahisi, kujenga kazi kubwa. Kwa hivyo hawa wanaobomoa wakiendelea kubaki ndani ya taasisi zetu, ndani ya serikali, hatutofika tunapotaka. Tutaendelea kupambana nao. Vitu kama hivi havipaswi kuendelea. Sasa leo natoa onyo kwa wengine. Tunayo mashirika ya serikali hapa Zanzibar yanayopata faida ni machache sana, karibu yote ni hasara tupu. Hatuwezi kuendelea namna hiyo.
Hatuwezi kuendelea na bodi zinafanya vikao kwa mashirika yenye hasara kila siku. Vikao vya kawaida sawa, lakini wanazidisha ili wachukue posho wakati mashirika yanaanguka. Hii haiwezekani. Kwa hiyo kama kuna ambao wataendelea kufanya hivi, basi nataka niwahakikishie na mimi nitaendelea kupambana nao. Ndugu zangu, leo tumekuja hapa kuwaapisha makamanda wapya. Nimeona niliseme hili kwa sababu nataka mambo haya sasa yasiendelee. Nichukue fursa hii kuwapongeza niliowaapisha, wakafanye kazi. Natambua kuna maafisa wakuu kati yao ni wataalamu wa Navy na kuna maafisa wakuu kati yao ni watu wa fani ya Air Force. Natambua kuna baadhi yao ni wataalamu wa upande wa military police, lakini kama nilivyosema mwanzo, nimewaweka hapa kwa sababu ninajua kwamba wana uwezo wa uongozi, watuongozee vikosi vyetu. Na kutakieni mafanikio, na nataka nikuhakikishieni, niwahakikishie maafisa na askari wote wa vikosi vyetu hawana haja ya kuwa na wasiwasi. Lengo letu ni kujenga. Hawana haja ya kuwa na hofu. Lengo langu mimi ni kujenga. Sina kinyongo wala sina sababu ya kumtafuta mtu yoyote. Nataka tujenge, tuwe tuna vikosi madhubuti, vikosi ambavyo vimewezeshwa, vikosi ambavyo vina mafunzo ya kutosha. Kwa hiyo haya ndio maagizo yangu na ni matumaini yangu kwamba tukiondoka hapa kazi zitafanyika ili maafisa na askari waweze kufanya majukumu yao, waweze kupata stahiki zao bila ya kuwepo na watu ambao wanatengeneza vichochoro ndani ya vikosi vyetu ili waweze kula mali za serikali kwa kutumia mgongo wa kwamba wao ni sehemu ya vyombo vya ulinzi na usalama. Hilo halikubaliki. Nakushukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki nyote. Asanteni sana.